Si mambo ni kala kala. Kala kala, wacha kuniara. Na nikiamua nilale hapa utafanya nini? Ama tufanye namna gani? Kwani nitakosa mahali ya kulala nikiamua nilale hapa? Si niko na mahali mingi ya kulala? Na nimeona macho yangu sio ati mimi si kipofu. Hata nimeona maneno maneno namna hiyo namna hiyo. Sasa wacheni. Tumekubaliana? Hiyo ni ya pili. Nitarukuja mambo ya barabara. Vile vile hapa nilishuka wakati mwingine hapo kwa shule. Hiyo shule ilikuwa ya matope. Si ni kweli? Sasa hiyo shule ya matope Mungu ametujalia, tumetafuta marafiki wamekuja wakajenga. Si ndio? Tumekuja kufungua. Lakini tumeambiwa pale hiyo shule sehemu yake ni kidogo. Inahitajika ekari nyingine 3. Si ndio? So tumekubaliana hii eka 3 ni 4.5 million inatakikana. Mimi nimekubaliana na Papa wa Roma. Si mlitupatia yaani nyinyi mnajua Papa wa Roma siku hizi ni sio yule seneta wenu. Ndio? Si mnajua? So nimekubaliana na yeye. Hiyo ardhi ya shule mimi sio pesa ya serikali, mimi nitatoa yangu ya binafsi milioni 3 ya kununua hiyo shamba. Huyu Weta na wabunge watatoa hiyo 1.5. Tumemaliza kulipa shamba. Na mimi nitatoa pesa milioni 10 ya kujenga shule ya JSS pale. Tumekubaliana? Si mambo ya shule tumemaliza? Sasa ile mtu ya kuniharakisha, mbona unaniharakisha? Si unaona mimi? Mimi niko na mpango, wewe wacha. Haya. Tumerudi hapa, huyu Chikati ameniambia hapa mko na hospitali. Si ndio? Na amesema hii hospitali iko namna hii namna hii. So tumekubaliana tena. Si ndio? Hiyo hospitali yenu tuinue. Na nimesikia mahali iko shida kubwa ni hapo kwa maternity. Nyinyi mko na biashara gani na maternity? Ama ndio factory ya watu? Sasa hapo kwa maternity especially, si ndio? Kwa sababu tunahitaji watu ambao watatusaidia kusukuma Kenya mbele. So hiyo hospitali yenu tumekubaliana na tumegawana kazi. Si namna hiyo? Hapo nimeomba hawa ndugu zetu wa Safaricom. Wametuambia watatupatia milioni 30. Mimi nimekubali nitatoa milioni 40. Lusaka tumemwambia atoe milioni 30. So milioni 100 tumeweka kwa hospitali yenu hapo, mpange mambo ya hospitali, mupate mahali ya kupata matibabu, na vile vile wale watoto wa KMTC wako pale Tongaren wapate mahali ya kuja kufanya practice na kufanya hiyo mambo ingine, ndio tuwe na wauguzi sawa sawa. Tumekubaliana hiyo kazi iendelee namna hiyo, na niko na waziri wangu hapa Nakhumicha, yeye atapanga hiyo kazi. Amesikia hiyo maneno, atapanga hiyo kazi sawa sawa. We wacha, ni bibi wa wenyewe, wacha kuja ku. Naona kuna mtu hapa ako excited, tunakuwa excited mambo gani? So tumekubaliana hiyo mambo ya pale. Tuko sawa? Nilikuja hapa siku ingine, huyu Chikati amenikumbusha kuna basi ya shule inaitwa Bunambo. Bunambo pale. Na nimekubaliana na yeye, alikuwa amesema, kumbe nilipitia pale nikasema tutaangalia mambo ya basi. Sasa nilisema tutaangalia. Sasa huyu ameenda akabadilisha, ati ulisema utanunua. Sasa nimekubali tu, sasa wacha iwe amesema. So next week nitatumana basi ya hiyo mahali. Tumekubaliana mambo ya barabara, si ndio? Hii barabara mnajua imetusumbua miaka nyingi. Contractor yuko pale ni mtu mjeuri, si ndio? Ako na lukumba lukumba, mara sijui namna hii. So mimi nataka tukubaliane na nyinyi, ndio nimekujia hiyo maneno hapa. Mimi nataka mnipatie wiki ngapi? 2, sio mwaka, wiki 2. Nifanye mambo sawa sawa. So baada ya wiki 2 mtaona maneno pale, kwa sababu hii barabara mimi nataka in the next 1 year iwe complete.
Kabla ya Disemba mwaka huu nikuje nifungue hiyo barabara, muwe na usafiri ya kwenda mpaka.